Septemba 28 ya kila mwaka dunia huadhimisha siku ya kichaa cha mbwa, ambapo hapa mkoani Mara kwa siku ya leo maadhimisho yamefanyika katika wilaya ya Butiama, ambapo tunaelezwa kimkoa matukio 137 katika mwaka wa 2017/18 yameripotiwa ambayo yamesababishwa na mbwa.
Matukio ya mlipuko wa ugonjwa wa kichaa cha mbwa hapa mkoani ni mengi sana, ila mara nyingi hayaripotiwi kwa wataalamu wa mifugo kwa ajili ya kuchukua hatua zaidi za kupambana na kudhibiti ugonjwa huo.
Kufuatia hatua hiyo, serikali mkoani Mara imetaka kuwepo kwa mkakati wa pamoja katika kuhakikisha wananchi hawapotezi maisha kutokana na ugonjwa wa kichaa cha mbwa.
Ugonjwa wa kichaa cha mbwa husababishwa na kirusi ambacho huweza kushambulia wanyama wote wa kundi la mamalia, na ugonjwa huu hushambulia mfumo mzima wa fahamu kuanzia kwenye ubongo na hivyo kusababisha vifo vya haraka.
Ni katika magonjwa sita yaliyoainishwa na wadau ambayo ni muhimu Tanzania na ambayo yanahitaji ushirikiano wa sekta mbalimbali.
Hawa ni baadhi ya wananchi waliojitokeza katika kuleta mifugo yao kuchanjwa katika maadhimisho haya ya siku ya kichaa cha mbwa yaliyofanyika katika wilaya hii ya Butiama, na wameeleza kufurahishwa na zoezi hili.
Nimelipokea swala hili vizuri sana kwa ajili ya kuchukua tahadhari ya kichaa cha mbwa na jamii nzima kwa ujumla.
Nimeshashuhudia mtu ambaye amemwona mbwa anapokuwa ameugua anabweka kama mbwa, na nafikia hatua ya mwisho anakufa.
Chuo Kikuu cha Mwalimu Julius K. Nyerere cha Kilimo na Teknolojia kilichopo Butiama mkoani hapa kinaelezwa kuwa msaada mkubwa kwa wananchi wa mkoa wa Mara katika kuhakikisha kinatokomeza magonjwa mbalimbali mkoani hapa.
Kwa chuo kama chuo tumeamua kwamba tuanze na hili swala la kichaa cha mbwa, lakini baadaye tuna malengo makubwa katika magonjwa mbalimbali ambayo yana chanjo. Vile vile baada ya hili zoezi tunatarajia kuwa na kikao na mkoa kwa ajili ya magonjwa kwa mfano kama kideri ambao sasa ndio janga kubwa kwa wale wafugaji wetu wa kuku wa kienyeji.
Kuzinduliwa kwa zoezi hili katika wilaya ya Butiama hapa mkoani Mara ni zoezi ambalo inaelezwa litafanyika katika mkoa mzima wa Mara, na wananchi wanatakiwa kujitokeza kupeleka mifugo yao ili wapate chanjo. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.